Naitwa Majanta Bukungu, napatikana Boma Road, Morogoro.
Tuambie game ya Yanga versus Kaizer Chiefs umeitazamaje?
Game ilikuwa nzuri kwa upande wao Yanga, ilikuwa mbaya kwa Kaizer Chiefs. Kwa matokeo tunamaanisha. Kaizer Chiefs kachezea goli 4, Yanga katoka na ushindi wa goli 4, kwa maana Kaizer Chiefs kapotea.
Mziki wa Yanga umeonaje? Bufa walio training pre-season na sasa hivi kwenye Toyota Cup umeionaje?
Wako vizuri, wamepambana mpaka kufikia hatua hiyo, wako vizuri. Sijajua huko mwanzo wa ligi itakuwaje, ila kwa hivi wanavyocheza, maana tunasema mgonjwa anatia moyo.
Usiogope sana kujiamini, wao wanasemeka hayo.
Mgonjwa anatia moyo.
Ugonjwa.
Tarehe 8 shehe kutabarahama.
Oya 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 oya. Anasema
We ni shabiki wa Simba, ulisikika ukisema Maite amepiga chafya baada ya Prince Dube kuweza kufunga goli la kwanza.
Yes. Ndio.
Unamtazamaje Dube kwenye safu ya ushambuliaji kama finisher?
Dube bwana. Yes, Dube mshambuliaji mzuri, ila kinachomtesa ni majeruhi. Yaani ndio shida ipo hapo yani.
Tia maji, tia maji.
Baba, matipu shamba tipu gereji. Yaani kama hapo alipotoka sasa hivi anapelekwa Muhimbili.
Kwa machela muda wote.
Wewe huyu hana cha kuongea.
Kwa ndio shida Dube.
Njoo kwangu niwape mistari hapa.
Kwa ndio shida Dube ipo hapo.
Okay.
Asumani Bobea.
Ndio, ehe, tuambie.
Mimi nawashauri watani zetu hiyo tarehe 8 wasingize timu. Kama Kaizer kala 4. Sasa wewe unafikiria Simba atakula ngapi?
Sasa Kaizer ameingiza watoto wale, si umewaona mwenyewe?
Sio watoto wale, wale sio watoto wakina Castillo wale Mkolombia yule. Wale sio watoto, watu wazima wale.
Maji.
Simba yani nawashauri tarehe 8 wasiingize timu.
Lakini wamesajili na wachezaji si tu wenye majina makubwa na uwezo wao ni mkubwa na haujawaona wakifanya mchezo.
Ndio.
Unasemaje kwamba wasingize mechi timu uwanjani?
Sasa wewe Simba wewe unakumchukua Valentino Mashaka kutoka nani, kutoka Geita, alafu unategemea upate matokeo.
Mpanzu yuko pale.
Mpanzo hajamchukua mpaka sasa hivi, maneno tu. Hao maneno tu bwana. Usidangaje mtu.
Asante.
Naitwa Cleophas Karega kutokea Morogoro, mshabiki wa Yanga Africans.
Sasa hebu tuambie, umevaa uzi mpya kabisa wa Yanga na unajisikiaje kwanza kuwa kwenye uzi mpya na leo umecheki game hii?
Auzi uko vizuri kama unavyoona, hii jezi namba 3, tuna namba 1 kali sana, tuna namba 2, namba 3 jezi kali.
Muonyeshe kwanza mbili hii, namba 1 hii hapa.
Umeona namba 2 hapa. Kwa hiyo ni jezi ambayo kali sana kama unavyoiona.
Sawa sawa. Sawa, hebu kuangalia kikosi chako na ni kimedeliver leo, yani kimewapa kila ambacho ninyi mnakitaraji kama mashabiki ama wanachama.
Maana wewe malalamiko yako kusema hauna.
Kikosi kiko vizuri. Kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo ukitaka kuangalia mwalimu plani yake aliyoingia nao, ameingia, ameanza na Mzize, ameanza na Dube na imemlipa Duke Abuya kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji.
Atoe malalamiko.
Kwa hiyo ameanza na Aziz Ki kwenye namba 10, Duke Abuya akiwa namba 8, namba 6 akiwa Didia Ucho. Mwana timu imecheza vizuri na ameipanga vizuri na mpaka anafanya sabu zote zimelipa.
Chama, Mudathiri, Pacome pamoja na Baleke wameonekana kupoza timu kipindi cha pili, hasa kwenye substitution zao. Ni kwamba Chama anaonekana hamatch akicheza na Baleke pamoja na Pacome, kwa sababu pia Mudathiri alikuwepo.
Mimi siwezi kusema eti hawaja mechi, ni jinsi mwalimu alivyowapa maelekezo kipindi cha pili kwamba nyinyi mtaingia kwa sababu tayari tunaongoza goli 4. Kwa hiyo nyinyi mtakapoingia nawapa maelekezo mcheze hivi, mcheze hivi, tulinde ushindi na mpaka dakika 90 tusiruhusu goli. Tumetoka na ushindi wa goli 4 kwa sifuri.
Nabi na Gamondi wamekutana leo, ni kwamba Master Gamondi, lakini pia awali walikuwa wanaita Professor Nabi. Ni kwamba Nabi anafahamika approach zake, ndio maana leo amekaa kwenye mfumo wa Gamondi.
Ni kweli approach zao zinafanana, lakini Gamondi amewahi kuimaliza game. Wakati mwingine Nabi huwa anakusubiria kwenye second half. Wakati kipindi cha kwanza Gamondi ameimaliza mechi. Kwa hiyo Gamondi amemsoma Nabi kwamba kipindi cha kwanza anaingiaje na kipindi cha pili huwa anaimaliza game kipindi cha pili. Kwa hiyo Gamondi kamuwahi Nabi.
Na imeonekana kipindi cha kwanza ambako tumeshuhudia magoli mengi, Yanga imeonekana kuwa imara zaidi kutumia winga zake kama ambavyo imezoeleka. Ni kwamba hiyo ndio approach ambayo mnaiona Gamondi anaweza akarol nayo katika msimu ujao wa ligi kuu.
Siwezi kuamini hivyo kwa sababu ukitaka kuangalia approach ya leo ya mwalimu, ukitaka kuangalia approach ya mwalimu ya leo ni jinsi ambavyo ukimwona Kibabage alikuwa ana switch kama anakuwepo kama winga. Alikuwa ana switch Kibabage anakuwa kama winga, alafu kwenye half space ya chini ulikuwa unamuona Aziz Ki kama anashuka kidogo, alafu Duke Abuya anakuwa namba 10 kama anakuwa namba 8, alafu mtu kama ulikuwa unamuona mtu kama Maxi anakuwa kama namba 6 wa uongo wa kudanganya danganya, wakati kumbe anacheza pembeni, alafu anaingia ndani kama namba 6 kuisaidia timu pale inapokuwa haina mpira inashambuliwa.
Kosi yao. Noma sana. Tuma salamu kwa wanasimba kwa kila ambacho umekiona leo.
Tarehe 8 wameshakuwa na sanda. Kwa hiyo tarehe 8 sisi tunazika Benjamin Mkapa pale tunamaliza.
Noma sana.
Kwa majina naitwa Sahaba Mlisho.
Sauti kidogo, tuambie game umeitazamaje?
Game nilivyoiangalia, nimeangalia game kwa upana zaidi. Kwanza niwape pole wapinzani wetu hawa wa Simba Sports Club kwa tarehe 8 kuelekea tarehe 8. Kwa maana tumetuma salamu za lambi lambi.
Wao kuelekea mechi. Timu nilivyoiangalia, umeona tayari combination imekaa sawa, kana kama tumeshaanza msimu, kumbe ndio kwanza tupo pre-season. Kwa hiyo ninavyoiangalia Yanga naiona kwa upana zaidi.
Yanga imekuwa na madhaifu gani kwa game ya leo ambayo inaonekana ni tough game?
Madhaifu mimi kwa upande wangu nimeona sehemu ya beki ya kushoto walikuwa wanacheza Kibabage. Nimeona kidogo kuna udhaifu, lakini naamini kutokana na mwalimu anafanya pre-season lile swala naona kabisa atalifanyia kazi, na ndio maana kampa dakika nyingi kucheza ili kuangalia anajijenga vipi na akirudi arudi naye vipi.